Jioni njema mtazamaji, ni furaha yetu kuwa nawe hii leo kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Mtazamaji, kukujulisha tu kwamba kipindi hiki ni maalum ambapo tunalenga katika msururu wa vipindi vijavyo kuangazia dhulma za kijinsia katika jamii, kwa sababu katika siku za hivi karibuni tumeona dhulma zikishuhudiwa sana katika jamii. Kipindi cha korona ikisemekana kwamba idadi ya dhulma iliongezeka maradufu. Je, tatizo liko wapi? Ni vipi tunaweza kupunguza au kukabili kabisa dhulma za jinsia katika jamii? Ndiposa tumeanza msururu wa makala maalum ambayo yatakuwa yakikujia kila siku ya Jumatano, tukiangazia swala hili kwa kina hata zaidi, kujadiliana na Wakenya kuhusu jinsi tunaweza kuangamiza dhulma hizi za kijinsia katika jamii. Kufaulisha mjadala huu hii leo tuko naye kando yangu Naomi Kilima ambaye ni mwanasheria katika shirika la CREW ambalo linatoa huduma za kisheria na ushauri nasaha kwa wanawake. Vile vile shirika hili linatoa huduma za kisheria kwa wanawake na wanaume ambao wanapitia dhulma za kijinsia. Shukran sana Naomi kwa kuwa nasi hii leo. Naam, katikati tuko naye Priscilla Nyokabi ambaye ni kamishna wa Tume ya Haki na Jinsia ambayo inahusika sana katika kuweka sera na sheria, mipangilio kuhusu jinsi ya kukabili dhulma za kijinsia katika jamii. Shukran sana mheshimiwa kwa kuwa nasi hii leo.
Asante, asante, shukran.
Naam, na mwisho pale tuko naye Alberta Wambua ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kitengo ambacho kinawahudumia watu ambao wanapitia dhulma za kijinsia katika hospitali ya Nairobi Women's Gender Violence Recovery Center. Shukran sana Alberta kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Zubeida.
Naam, upande wa pili tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Beki, upande wako umetuandalia nini?
Asante sana Zubeida. Upande wangu hivi leo basi tutakuwa tunajumuika na wananchi kutoka sehemu mbalimbali hapa jijini Nairobi ambao watakuwa wanatueleza kuna wale ambao wamekuwa ni victims, wale tunaita victims wa GBV, na basi tutakuwa tukiongea na wao na pia tutakuwa tuna washikadau wale ambao wataweza kutueleza, watueleze mambo ambayo wamekuwa wakifanya kwenye jamii ili kuwezesha wanawake na pia wanaume kuweza kupigana na ovu hili la dhulma za kijinsia. Basi hapo ukiwa hapo nyumbani tunaweza kuhusisha kupitia mtandao wa Twitter. Tunakuuliza, je, unadhani dhulma za jinsia husababishwa na nini? Swali ambalo tunakuuliza ni je, unadhani dhulma za kijinsia husababishwa na nini? Na utakapotuambia hivyo tueleze wafikiria nini ambacho kinaweza kumaliza dhulma hizi. Je, unadhani dhulma za kijinsia husababishwa na nini? Unaweza kutuhusisha kupitia nambari 22155. Hiyo ni nambari ya jumbe fupi 22155. Na vile vile unaweza kutushirikisha katika mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1 na @KTNNewsKE. Tuma jumbe zako na niko hapa kuweza kuzisoma. Tueleze maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili. Basi ni swala ambalo ni muhimu sana kuongelea wakati huu, na tutakuwa tukijumuika na Wakenya hawa na pia wewe pale nyumbani kuweza kuliongelea. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Rebecca. Mtazamaji, tutumie maoni yako kwa sababu tungependa sana kuyapokea na kuyadadisi kuona jinsi ambavyo tunaweza kukomesha dhulma za kijinsia katika jamii. Mwanahabari mwenzetu Cecilia Wakesho Madhuva aliweza kutangamana na wanawake ambao wamepitia dhulma wakati huu wa janga la corona. Ni dhulma za aina gani ambazo wamezipitia? Tupate makala hayo maalum kutoka kwa Cecilia, kisha tutaendelea na mjadala huu.
Kijijini Katwekera, mtaa wa mabanda wa Kibra, kaunti ya jiji la Nairobi, hali imekuwa si hali kwa Margaret Ouma, mama watoto watatu.
Hapa alinigonga na ngumi. Hapa akanichapa na jiko, hapa pia ilikuwa tu mguu ya jiko. Na mtu anakupiga mateke teke teke.
Usoni mwake bado ana makovu iliyotokana na ugomvi wa kinyumbani kati yake na mumewe ambaye baadaye alitoweka asijulikane aliko. Anasimulia jinsi kupoteza ajira yake kutokana na msambao wa virusi vya korona kumemsababishia mahangaiko sio haba.
Kuja alinipiga akaniumiza, nikaenda kwa kina hii group ya kina Madhe, wakanisaidia wakanitibu. Sasa venye alisikia marafiki zake walimsikia ni kama wanataka kukushika, alienda akatoroka kabisa, hadi wa leo sijai kumuona. Hata namba yake alienda akachange kabisa.
Maisha yamekuwa ni ya kubahatisha, akilazimika kuwapeleka wanawe mashambani kuishi na mamake mzazi.
Mamanga ananipigia simu anataka pesa, hana pesa, sina pesa. Naambia mama, wacha nitafute, naweza pata pesa hata mimi natumia mamangu. Na kuna watoto wangu wawili, nateseka.
Hata saa hii siko kwangu, vitu zangu nili supply kwa majirani. Mimi natembea tu nikipata mali nalala. Mtu akipataka kata kuja unitengenezee samaki, namsaidia kutengeneza samaki tunachoma, naweza pata riziki. Hao mama ananisaidia, wanaweza nipatie kwa unga, napeleka tu penye nalalanga ndio nakula huko.
Masaibu sawia na hayo anakumbana nayo Emma Akoth. Anavyotusimulia, ndoa yake ya miaka 9 haipo tena. Amesalia kuwalea wanawe wawili japo kwa shida. Mahusiano yake na mumewe yaliyokuwa yakisuasua yalitumbukia nyongo pindi tu janga la korona lilipotangazwa humu nchini.
Ilipofika mwezi wa 3, korona ikianza, hasi ikakuwa wazi kabisa. Sasa anakuja kwa nyumba saa 8, saa 9 ya usiku, kabla before waweke curfew. Anakuja saa 8, saa 9, akikuja kwa nyumba ukimuuliza chakula, sasa ilikuwa shida, aleti. Mimi nafanya hii kazi ndogo ndogo tu hii ya mtaani. Sasa akaleta virugu, ikawa ni shida, vita, chakula, ikafika wakati, ilipofika mwezi wa 6 akatoroka. Akaniacha kwa hiyo nyumba na watoto.
Kilichomkwaza zaidi kiasi cha kujutia kujiingiza kwenye ndoa hiyo ni dhuluma zilizokuwa zikimwandama kutoka kwa baba wa watoto wake. Kutia msumari moto kwenye kidonda, yeye ni yatima.
Na ilikuwa vita mpaka anakupiga mpaka anakuuma na meno. Si ule anakupiga anakuacha, anakuuma na meno, anakushikia kisu, anakuambia mimi niliua wengi, naweza kuua. Sasa ikawa tu hivyo, maisha yangu ikatofika tu hivyo, nikakuja nikaelezea madhe huyu, kanipeleka kule Shofco, nikapata matibabu, kupata matibabu ikaendelea tu hivyo hata saa hii. Hiyo nyumba yenye aliniacha ndio niko, lakini sina vile naweza fanya kwa hiyo nyumba.
Kulingana na Rosemary Aluoch ambaye amekuwa mwenyekiti wa kundi moja la kina mama mtaani Kibra, kiwango cha juu cha umaskini kimechangia kwa kiasi kikubwa mizozo ya nyumbani. Ukosefu wa ajira kutokana na makali ya virusi vya korona humu nchini sasa kumesababisha kina mama wengi kusalia na upweke, wakiuguza majeraha kutokana na kudhulumiwa, wasijue pa kukimbilia kupata msaada.
Unaona hapa kwa kijiji watu hawaoani mbali, wanaoana hapa kwa vile hapa ndio unapata bwana tu hapa, kwa sababu pia wewe hutoki hapa. Sasa na hapa wengi wao ni watu wale hawana kazi mzuri, wengine ni mahasla, hata kazi hana. Ukiingia tu shida unaanza mwezi moja mbili, mnapendana kwa mwezi tu. Hizo siku zingine inakuwa ni mateso kwa sababu wewe huna chako. Sasa changamoto ile niko nayo, nilikuwa nataka hata wasichana, hata ukipata mimba nyumbani, jaribu upate kitu yako ya kufanya. Usitegemee kwamba ukiolewa kwamba huyo bwana atalea huyo mtoto.
Alikuwa anafanya kazi hizi kazi za mjengo. Kwa mtu akimuita anaenda. Sasa venye nilikuwa naenda kibarua, alikuwa anaona sana sana pesa yangu nilikuwa natumika sana. Sasa venye aliona nimerudi nimekaa chini, sasa naona pesa yake itatumika sana. Juu ikifika asubuhi namuomba pesa ya maji, kitu ya breakfast, lunch, supper, anaona ugumu kabisa. Hivyo hizo vitu ndio nilikuwa natoa vita sasa. Ndio nilikuwa naona kumbe nilikuwa nasaidia mzee. Juu nilikuwa naenda kibarua anaona niko na pesa yangu, hata chipo toa atakula. Sasa aliona nimerudi nikakaa chini, akaona hapa kumedhoka.
Niko na alama hapa, ndio hii. Sasa ile watoto walikuwa wameogopa wakifika kwa nyumba hivi, ni sasa watoto wanakaa ni kama hawa feel comfortable. Niko na kasichana kadogo sasa, akianza kulia, alikuwa analia, mamu naua, babu naua mama, akamweka kofi hata yeye. Anamwambia unanisumbua.
Mifumo duni ya kuripoti na kuwahukumu washtakiwa wa unyama huo sawa na sera hafifu katika jamii zimetajwa kuwa kikwazo katika kukomesha dhulma za kijinsia.
Kwa sasa hatuwezi tukarudiana juu mateso yenye amenitesa. Juu sasa ni wakati wa corona, yeye ndiye angekuwa anatafuta ananiletea, tunalisha watoto, na ametoroka akaniacha na watoto.
Nikiona watoto wangu, chenye nakuja kwa akili yangu, hao sasa ndio kama familia yangu na watoto wangu. Ingawa bado ni wadogo najaribu, lakini hao ndio tegemeo langu kwa maisha yangu. Juu hao ndio naona ni kama mama yangu, kama wazazi wangu. Hata ikawa napitia magumu, saa zingine nakosa mpaka wanalala, lakini niko na hope kuna siku nitapata usaidizi upande mwingine.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na mtazamaji, ni makala maalum ambayo yanaangazia dhuluma ambazo baadhi ya wanawake wamezipitia kipindi hiki cha janga la korona, na ndiposa tunauliza, wewe binafsi unadhani tunaweza kukomesha vipi dhuluma za kijinsia katika jamii? Endelea kututumia kauli zako, tutakuwa tukiziangazia muda usiokuwa mrefu, tukiwa naye Rebecca Muiruri atakuwa akipokea simulizi zaidi pamoja na maoni na maswali kutoka kwa wageni wetu. Labda kwanza kabisa tuanze nawe mheshimiwa, unapoona makala kama hayo na simulizi ambazo zimetolewa na hawa wanawake kutoka mtaa wa Kibra, nini ambacho kinakujia akilini?
Hiyo ni ngumu, lakini sana sana ni huzuni. Maana wamepeana vile ilivyokuwa katika ndoa zao. Ni habari za huzuni sana katika ndoa zetu. Lakini pia ninaona vile sheria haifanyi kazi. Maana wazee wote hawa wametoroka, na kuna ile sheria tulipitisha kule bunge inaitwa Protection Against Domestic Violence, kwamba hakufai kuwa na vita za nyumbani, na wakati vita za nyumbani zimetokea, hasa kwa wanaume, wakati mwanaume amekuchapa, sasa huyo hakuangi bwana, anakuanga criminal. Huyo anafaa sasa kushikwa na aweze kutiwa ndani, hasa wakati anashika kisu, ana karibu akuue. Ni makosa makubwa sana. Itabidi kwamba sheria ifanye kazi. Nimefurahi kusikia Shofco wametajwa, maana kule Shofco wanajaribu sana, wako na mikakati. Hicho kikundi ambacho wanataja ni vikundi ambavyo Alberta na hata wale crew wanaweza kufanya kazi navyo, lakini naona kwamba serikali itabidi itengeneze zile shelters. Wakati mtu amechapwa, hufai kukaa mahali ambapo kuna vita. Unafaa kuondoka ile nyumba ambayo iko na vita mpaka vita ziishe ndio urudi ndani ya ile nyumba. Kwa hivyo zile tunaita shelters itabidi kwamba zifanywe. Kwa hivyo kuna shida ya sera, kuna shida ya sheria, kuna shida ya mahakama, kuna shida ya polisi, lakini nafurahi kwamba kina mama bado wako roho juu. Hawana, wanasema tu watoto. Haya.
Alberta, tunapoangalia wale ambao mnawapokea katika hiki kituo cha kuwahudumia watu wanaopitia dhulma, hali imekuwa vipi siku za hivi karibuni?
Hali imekuwa mbaya zaidi zaidi. Waathiriwa wameongezeka, wamekuwa wengi zaidi. Alafu pia zile aina tofauti za dhulma za kijinsia sasa zimeanza kubadilika. Kwa mfano, kwa hizi siku za hivi karibuni tunaona kwamba watu wa familia wanaua wenzao. So hiyo kila siku unajua. Alafu sasa pia kwa wakati wa corona pia tumepata kwamba watoto wengi kwa mfano wanapata mimba. So tangu March hadi December katika Gender Violence Recovery Center tumekuwa kwa mfano na wasichana 102 waliopata mimba. Mchanga zaidi, I mean ule mdogo zaidi alikuwa mwaka 11. So wengi pia apart from ile tu dhulma za kijinsia, unapata kwamba pia wanapata vitu kama HIV, wanakuwa na wanapata ukimwi, wanapata hizi manifestations za dhulma. Yani kwa sababu ya ile kufungiwa katika nyumbani hawapati access to services, ama hawawezi kwenda pale wapate ile usaidizi kwa wakati unaofaa ama just after hiyo service. Pia support systems, mheshimiwa ameongelea pia juu ya hiyo. Unapata kwamba unaona wanawake wote wenye wameongea, wapata kwamba after baada ya hiyo dhulma ya kijinsia, hata mmoja alisema kwamba amekuwa akidhulumiwa kwa muda mrefu, lakini amekuwa pale kwa sababu anashindwa watoto wangu watakula nini. Sasa zingine unakaa hapo kwa sababu unasema nitatoka nitafute wapi usaidizi, ndio nitaenda nitatibiwa, nitaripoti polisi, lakini unaona kwamba wote bado wanaendelea kuteseka. Hiyo ni hofu sana. So vitu zimebadilika, imekuwa ngumu zaidi. Ni kama pia shule zimefunguliwa. Hivi karibuni tumeona watoto mmoja niliona jana alijaribu ku poison ama kuwekea babake sumu kwa sababu ya urafiki wake na mtoto wa sijui high school. Nikaona mwingine alikuwa anajaribu kuua mwalimu mkuu naibu, mwalimu akasaidiwa na wale wenzake. Mwingine pia amechapa guard, unajua watchman pale. So vitu zimebadilika.
Naam.
Wakati wa COVID hatukuwa tunatia maanani kwamba watoto pia wanadhulumiwa kisaikolojia hata kama si physically, na mama moja ameongelea juu ya hiyo. So hatukupata hiyo, hatukupatia watoto wetu ushauri ama ile support wangehitaji, tukawarudisha tu shule, lakini pia walikuwa wanaathirika. So hizo ndio sasa vitu tunaona saizi.
Naam, Bi mwanasheria, unapoangalia dhuluma ambazo zimekuwa zikiripotiwa katika jamii, je, mmepokea watu wanakuja kupiga ripoti kuhusu dhuluma hizi?
Siku hizi watu wameanza kupiga ripoti kuhusu dhulma, Kitambo hakukuwa na hiyo avenue, hakukuwa na hiyo njia ambayo watu wangeweza kupiga ripoti, na pia hawakuwa wanapata support kwa wanasheria mara mingi, ilikuwa wanategemea polisi peke yake. Lakini sasa unapata kumekuwa na mashirika mingi kama CREW ambao tunasaidia watu kupata haki yao katika sheria. And kisha pia vile mheshimiwa alivyosema, kumekuwa nazo laws ambazo zimekuja zinasaidia watu ili kuweza kupigana na hii janga ya dhulma. Kama hiyo Protection Against Domestic Violence Act imekuwa instrument moja nzuri sana ambayo imesaidia wanawake ili kupata even protection orders kulingana na ili waweze kupata kuenda kwa hizo shelter. Jambo lile ambao nafikiri linafanya tusikuwe na watu wengi ambao wanaripoti ni ya kuwa wanaogopa polisi bado, isipokuwa polisi imebadilisha mambo mingi, bado watu wengine wanaogopa kuwa nikitoka hapa nitaishi aje, watoto wangu watajikimu aje, na wajui ni kuwa ni haki yao kuripoti.
Lakini tunapoangalia hizo sheria mnazozizungumzia, Wakenya wamehamasishwa inavyostahili kuhusu sheria hizo, wanazielewa kwamba zipo na zinafanya vipi kazi, au ni jukumu la nani kuwahamasisha Wakenya kuhusu sheria kama hizi?
Jukumu lenyewe ni la serikali, na serikali hajakuwa likifanya kile ambacho the things that they are supposed to do. So unapata ya kuwa ni wanashirika, na pia kwa mara mingi kwa kampeni zetu ambazo tunafanya na pia shirika zingine, tuwajaribu sana sana kuelimisha watu kuhusu hizi sheria ambazo ziko. Kwa vile najua watu wengi sana hata wajui hiyo sheria iko na inaweza wa protect kwa njia yoyote.
Na changia mheshimiwa kuhusu hizi sheria ambazo zipo, ni sheria zipi na zinasema nini hasa kuhusu dhulma?
Sheria ziko na unajua hapa Kenya kwanza tumekuwa na shida nyingine hata mbaya zaidi. Kupitisha sheria tunapitisha, lakini kufuata vile hizo sheria zinafaa zinasema tufuate. Sasa vile vile na zimechukua muda mrefu sana sheria hizo kupita. Kama hii sheria ya domestic violence ilianza kuja bunge karibu miaka ya 1980s na iliweza kupita tu wakati idadi ya kina mama iliongezwa kule bungeni. Nakumbuka mimi nilikuwa naibu wa mwenyekiti katika kamati ya sheria, Justice and Legal Affairs Committee, na tulikuwa kina mama wanne peke yake, na tulipambana kabisa kwa sababu ilikuwa wakati Kenya tunapigwa na Al-Shabaab. Tulikuwa tunasema kama kina mama unaweza kuacha Al-Shabaab kwa barabara, kumbe Al-Shabaab wa ukweli ako hapa kwa nyumba. Unaponyoka huko, tulikuwa siku hiyo tunapigwa huko Westgate na wapi wapi, lakini kumbe the real Al-Shabaab ni huyu mwenye ako kwa nyumba. Na tukapigana sana mpaka sheria ile ikapita. Sasa kuna hiyo sheria ya domestic violence, kuna sheria ile ya anti-FGM. Tukumbuke kwamba saa zingine vile anavyoelezea wasichana wadogo wale ambao wanakeketwa, female genital mutilation. Saa zingine utakuta kwamba kuna jamii ambazo bado zinakubali kulala na wasichana ambao hawajafikisha miaka 18. Mambo ya ndoa, mambo ya ngono inafaa kuanzia miaka 18 wakati mtu ameacha kuwa mtoto. 0 to 18 years is don't touch. Vile watu hawakulangi nyama mbichi ndivyo hawafai kushika wale watoto ambao hawajakomaa mpaka miaka 18. Na unajua hata miaka 18 bado ni msichana mdogo. Inataka uko zaidi ya miaka 24 mtu ambaye anajielewa na kwa mambo ya ndoa. Alafu kuna ile sheria ya Njoki Ndung'u, sheria ya Sexual Offences Act. Hiyo pia imeweza kubadilisha sana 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 na imeweza kuwashika watu wengi ambao walikuwa na hizo tabia za sexual harassment. Ile Njoki Ndung'u haikuwa inaangalia domestic violence. Sasa lazima kungekuwa na sheria ingine ambayo inaangalia domestic, ile dwelling place, na inachunga hata yule house girl, inachunga cousin, inachunga stepdaughter, wote wanaweza kuchungwa. Polisi siku hizi wanajaribu na tunafurahia kwamba wanashika watu wengi, wengi wanafanya prosecution, lakini itabidi kwamba yule DCI, director wa investigations, pamoja na DPP, mkuu wa mashtaka, na mahakama zetu zishikane ili yule ambaye amefanya makosa hayo anaweza kuchukuliwa hatua mpaka watu wengine wajue kwamba ni makosa. Ile tunasemanga iwe funzo kwa wengine, maana kumpiga mtu ni kupenda tu kumpiga.
Naam. Kwa wengine.
Watu wanaweza kusuluhisha masuala ya ndoa kwa kuelewana. Na sijui kwa nini leo hukuleta kasisi ama yule watu wa kanisa, maana haya maadili ya ndoa, maadili ya vile watu wanafaa kuishi. Unajua siku hizi, kitambo ilikuwa kama mimi nasoma kanisa la Katoliki, ni lazima tuende ile pastoral care, hatuwezi kuamka tukaoana.
Siku hizi watu hata wanaandikiana SMS alafu wanaoana.
Mm.
Sasa jamani, wakifanya masuala kama hale, hata unashangaa hii ni ndoa ama hii ni look me look you. Inafaa kuwe na ile mikakati ya ndoa. Watu wanafunzwa ndoa, wanafunzwa kuishi pamoja, wanafunzwa kuvumiliana.
Mm. Naam.
The head of the house, hata kama ni the man is the head of the house, anafunzwa jinsi ya kuongea na mke wake. Ni ukweli mapato yako chini, ni ukweli uchumi uko na masuala mengi, lakini huwezi kutoa masuala ya uchumi kwa bibi yako. Hata kama uko mjengo, kama mashida yametokea kwa mjengo, hufai kulipa mashida ya mjengo na bibi yako. Mashida ya mjengo wewe shughulikia huko mjengoni. Tukija nyumbani kuelewana, na itachukua muda kurudisha maadili yale ambayo sisi tulielewa nayo. Sisi tumekuta wazazi ambao walikuwa wameoana, wazazi waliishi miaka 40, itabidi turudi kwa yale maadili.
Naam. Mm. Mm.
Na ni kazi mingi, na tunafurahia tukiwa na show kama hizi. Maana hata pale mtaani utakuta kwamba vijijini kule kama kule ambako tumeona kwenye TV, kuwe na wale wazee mahali ambapo mimi na mzee wangu tukikosana tunaweza kwenda tuambie mama kwetu.
Ili. Naam. Naam.
Mimi estate ambayo nilikuwa, mama yule tulikuwa tunapenda sana alikuwa anaitwa Mama Kadogo. Sasa tunapelekana wote kwa Mama Kadogo, naambia Mama Kadogo, hapa hapajaenda hivi, hapajaenda vizuri.
Naam.
Mama Kadogo anaenda anasuluhisha yale masuala, lakini sio nothing physical.
Kupigana. Na tutakuwa tukirudi kwa sababu ningependa pia Alberta atufafanulie tunapozungumza kuhusu dhulma. Dhulma haswa ni nini? Na watu wanajua wanapodhulumiwa. Kwa sababu mara nyingi mtu atadhulumiwa, unasema si ni mke wangu au ni mume wangu, kwa hivyo labda hiyo si dhulma. Tunajua vipi kwamba mtu amedhulumiwa? Tunarudi kwako muda usio kwa mrefu. Namuona Rebecca yuko tayari kupokea maoni kutoka kwa wenzetu ambao wameungana nasi hapa katika ukumbi huu wa Tamarind Tree Hotel. Tuweze kupokea kauli zaidi kutoka kwao. Beki.
Asante sana Zubeida, kwa kweli hizo ni hoja nzito sana ambazo zinatolewa hapo, lakini hivi sasa ningependa kuongelesha mkazi mmoja wa Nairobi. Naomba uvalie maski yako, nikushikie hii, atueleze kisa chake. Asante. Jina lako?
Kwa majina naitwa Jacqueline Nyamongo.
Jacqueline, tueleze tu, tueleze kisa chako. Ilifika wakati upi ambapo dhulma hizi zilipoanza?
Mimi dhulma zilianza, niliolewa mwaka wa 1997 na niliishi kwa ndoa kwa miaka 10.
Shikilia
Mimi ni mwathiriwa wa dhulma za kijinsia na nilipitia mengi, na vile ilivyo mama kuamua, wakati unataka unapitia mambo mengi huwa unavumilia kwa sababu ya watoto. Unajiuliza sasa hata nikitoka nitaenda wapi na hao watoto? Lakini pia inapofika mahali unga inazidi maji, inabidi uokoe nafsi yako. Mimi nilitoka juu kila mahali, wakati nilikuwa nachapwa, naambiwa nitakuua, lakini kwa sababu ya watoto nilisema wacha nivumilie. Lakini ilifika wakati nikaamua sasa sitavumilia, maana niliona hata nikiendelea kuvumilia ni kukufa nitakufa.
Nini kilisababisha mizozo hii?
Mambo mengi hufanyika ni kama kunywa pombe. Mzee alikuwa analewa na ni mtu wa hasira. Mambo madogo yakitokezea, si mtu mtakaa chini na yeye muongee msolve mambo yenu. Ni mtu yuko na hasira, alafu yeye ndio kusema. Anasema mimi ndio kichwa chenye nyumba, mwenye ya nyumba, na wewe mwanamke huwezi kuniambia chochote. So unapata unadhulumiwa kwa sababu wewe ni mama, hauna sauti. Hata kama yeye amekosa, hamwezi mkakaa chini mkasemezana, yeye ndio kusema.
Na wakati ilifika wakati umesema sasa nitaondoka, nini kilisababisha ufikie wakati huo sasa ukasema I've had enough, nataka kuondoka?
Unajua kuvumilia kwa muda wa miaka 10, ukichapwa kila kuchao usiku na mchana, vita bila kupumzika, hauna amani. Hakuna kitu unaweza kufanya ukasonga mbele, maana kila wakati hujui akitokezea atakuja na mambo yapi.
Ulimwambia mtu yeyote ya kwamba ulikuwa unapitia mambo haya nyumbani? Ulijaribu kupata usaidizi mahali?
Kwangu nilifanya ikawa siri, si kuambia mtu yoyote, lakini dakika ya mwisho ndio nitoke, ilibidi sasa niongee.
Mbona ulikuwa unaiweka ikuwe siri?
Unajua kama mama, vile nilivyosema hapo mbele, Kuna vile unajaribu kufunikia mambo mengine ukifikiri ni kutengeneza, unatengeneza na kumbe hata ni kuharibu zaidi. Ilikuwa siri, mimi nilioleka na harusi na nikawa nikisema juu nilisindikishwa na majirani na watu wa familia nikipelekwa huko kwingine. Hakika nikisema mambo yangu watu watasema sasa na huyu na juzi tumempeana vizuri hivi ni nini kimefanya amerudi tena. So nilifanya ikawa siri kwa muda mrefu sana, sikuambia mtu. In fact mwaka wangu wa 9 ndio nitoke, ndio niliona sasa mahali nilikuwa nimeoleka mbali, niliona hapana, sitaendelea kunyamaza maana haya mambo yamefika. Nilikuwa sasa nimefika mwisho. Unajua kama mama kuna vile tumepewa uvumilivu, unaweza kustahimili, lakini inafikanga mahali inafika unaona no, sitaendelea kuvumilia, maana unaona hata unajaribu kuvumilia na mambo yanaendelea kuharibika zaidi. So
Imekuwa miaka mingapi sasa tangu uondoke?
tangu nilipotoka, nilitoka 2009, so ni miaka 10 sasa.
Watoto wako, watoto wenyu waliathirika kivipi baada ya kuondoka kwa ndoa, na pia walipokuwa wakati ulikuwa unapitia dhuluma hizi, watoto wako waliathirika kivipi?
Watoto waliathirika mahali pakubwa sana. Nakumbuka even my first born son aligonjeka mpaka akashikwa na ugonjwa wa kiakili. Kwa sababu kila wakati mama ukichapwa, unajua unachapwa mbele ya watoto, na hata kama walikuwa wanalala, lazima hayo makelele yatawaamsha. So wakati wanaona ukichapwa wakijaribu kuja kukuokoa, nao wanatandikwa. Kwa hivyo iliwaathiri watoto. Na pia nilipotoka huko, najua sasa ni kuanza maisha upya. Unaanza from square one. Hauna chochote na umetoka huko bila chochote. Na hata ukienda nyumbani ama mahali popote umeangukia, si ati kuna watu watakusaidia, inabidi unajipanga tena upya. So inakuwa ni challenge, maana hauna kazi, au watoto wako wanataka kukula, wanataka kusoma, wanataka kuvaa. So inakuwa challenge kubwa kama mama sasa wakati unaanza tena upya maisha kwa kutafutia watoto.
Asante sana. Na nashukuru ya kwamba uko sawa ukiweza kuongelea swala hili, na ni jambo ambalo ulikuwa umeliweka kwa siri kwa muda huo wote. Ni jambo zuri ya kwamba unaweza kuliongelea. Basi Zubeda, hayo ni maoni ambayo tuendelea kuyasikiza kutoka kwa wakazi wa Nairobi. Tuelekee kwako.
Shukran sana Rebecca, ni simulizi ambazo zinavunja moyo sana kuona mambo ambayo watu wanayafunikia kwa sababu ya kuwalinda watoto, kwa sababu ya kuona soni au unaogopa watu watakuchukulia vipi, kwa sababu ya kutaka kulinda ama kuonyesha ndoa yako iko sawa. Ndiposa tumeandaa mjadala huu. Wewe binafsi unadhani tunaweza kukomesha vipi dhulma hizi? Tunapumzika, tunarudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.